Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunao tafakari kutoka katika kitabu cha Mika sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema, katika siku ile asema Bwana, nitamkusanya yeye achechemeaye, nami nitamrudisha yeye aliyefukuzwa na yeye niliyemtesa. Nami nitamfanya yeye aliyechechemea kuwa mabaki, na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu. Na Bwana atawamiliki katika mlima Sayuni toka sasa na hata milele. Hapa kuna watu wa aina tatu. Kuna mmoja anayechechemea, kuna mmoja aliyefukuzwa na kuna mmoja anayeteseka. Hawa ni watu ambaye wako katika mazingira magumu, lakini yaliyobeba kila mmoja maumivu ya aina yake. Anayechechemea anayapata maumivu kutoka mwilini mwake kwa kushindwa, ama anapata magumu katika mwili wake, katika kutenda, kutembea, kufanya, katika lolote analotaka kufanya. Kama ni kuzungumza, mtu ana ulemavu wa kinywa, mtu anakuwa na ulemavu wa macho, hawezi kuona, ulemavu wa mikono, hawezi kugusa kitu vizuri, ulemavu wa miguu, hawezi kutembea vizuri, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ulemavu huo wa mwili unamsababishia mtu kuwa na hali mbaya katika mwili. Anatamani kuwa afanye vitu vizuri, yani afanye sawa kama watu wengine wanavyofanya, anaowaona wako sawa, lakini anajikuta hawezi, na hata akijaribu hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ni mlemavu. Wa pili ni mtu ambaye amefukuzwa, ni mtu ambaye hayuko katika eneo lake analotakiwa kuwa. Ni mtu ambaye katika maisha yake alitakiwa kuishi maisha ya aina fulani, lakini sasa haishi hayo. Alitakiwa kukaa mahali fulani, lakini hakai hapo. Alitakiwa kuwa mahali fulani, lakini hayuko hapo. Kwa nini? Kwa sababu alifukuzwa. Yako mazingira, ziko hali, kuna namna ambayo imesababisha mtu huyu akafukuzwa, asiwepo tena mahali alikotakiwa kuwepo. Na kwa sababu hiyo mtu huyu hawezi kufanya anayotakiwa kufanya akiwa huko. Mathalan, mke mwenye mume ambaye amefukuzwa na mume wake, anaporudi kwao hawezi kuwa na ule uhuru aliokuwa nao nyumbani kwake. Anapokwenda kuishi kwa rafiki hawezi kuwa na uhuru aliokuwa nao nyumbani kwake. Ama mtu aliyefukuzwa nyumbani kwao akienda kukaa kwa rafiki, mahali kokote atakapokwenda kukaa, hatapata ule uhuru aliokuwa nao pale nyumbani alikokuwepo mwanzo, labda kama ameenda kupanga nyumba yake. Lakini ni mtu ambaye atakuwa amebeba upungufu katika yale ambayo alikuwa amezoea kuyafanya. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye aliyefukuzwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna ambaye anayeteswa ama aliyeteswa. Mtu huyu alitakiwa kufanya, alitakiwa kuishi kwa jinsi fulani kumpendeza Mungu, lakini hakuishi hivyo. Na kwa sababu hiyo Bwana akamweka kwenye mikono ya watesi wake. Na alivyomweka kwenye mikono ya watesi wake, akawa sasa hayafurahii maisha aliyokuwa anayafurahia ama alivyotaka kuyafurahia. Kumbuka wana wa Israeli, kitabu kile cha Waamuzi, tunaona kwamba Israeli walipewa waamuzi, wakawa na waamuzi wa vipindi. Samsoni alikuwa mwamuzi, Debora alikuwa mwamuzi na wengineo wengi. Lakini kipindi hicho ni kipindi ambacho wale watu walikuwa wanamkosea Mungu wao. Kwa hiyo Mungu akawa kama vile sasa anasema, sasa ngojeni wape mtu mwanadamu atakayewaamua nyinyi, maana mimi nikiwaamua mimi kila siku nitawamaliza, kwa sababu hasira yake Mungu inawaka mara na waadhibu na inatokea shida. Kwa hiyo anasema sasa nawapa waamuzi, mwamuzi ambaye atakayekuwa anawaamua nyinyi. Mimi nitaweka roho yangu ndani yake, alafu yeye atasimama kwa niaba yangu kuwafanyia nyinyi maamuzi kwamba ni nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo aliyekosa ataadhibiwa kulingana na makosa yake. Lakini pia aliwaweka kwenye mikono ya watesi. Kuwaweka kwenye mikono ya watesi ni wale Wamidiani. Wamidiani walikuwa na, yani Waisraeli walivyomkosea Mungu, waliendelea na maisha yao kama kawaida, waliweka miungu, walifanya vitu vya ajabu, lakini waliendelea na maisha yao kama kawaida, kulima, kufanya kazi zao kama kawaida. Ila kitu ambacho kiliingia katika familia ile ama taifa lile ni mateso.
Mateso ya namna gani? Kwa sababu hawakuweza kula chakula walichokilima, walichokifanya hawakuweza kukikamilisha. Kwa hiyo ilikuwa kila wanapolima mashamba yao, Mungu anawaacha, wanaachwa, wanalima, wanalima, wanapanda, wanakuza vyakula, kwa maana kupalilia na kutengeneza mazingira ya shambani mpaka chakula kinafika hatua ya kuvunwa, kimeiva. Lakini kikiiva, Wamidiani wanaenda na magari yao. Biblia inasema wanaenda na magari yao, wanaenda wanavuna kile chakula. Kwa hiyo hawa taifa la Israeli waliingia kwenye mateso. Waliteswa na nani? Waliteswa na Mungu, sio shetani. Mungu ndio aliamuru wale Wamidiani wakawatesa. Sasa kuna mtu ambaye maisha yake ni ya mateso, lakini yeye akamuona shetani kwenye mateso, kama vile taifa la Israeli waliwaona Wamidiani. Lakini ukweli ni kwamba sio Wamidiani, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yao katika mateso yale. Ndio maana anasema hapa huyu mtu wa tatu, na yeye niliyemtesa, kwa maana yeye mkono wa Mungu uko juu ya mtu huyo. Lakini anasema nami nitamfanya yeye aliyechechemea kuwa mabaki, na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu, na Bwana atawamiliki katika mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Kwamba hizi ni hatua tatu ama ni mambo matatu ambaye mwanadamu anaweza akaingizwa ndani yake ama huwa anaingizwa ndani yake. Na kwa sababu hiyo, katika kuingizwa ndani yake, mkono wa Bwana unakuwa unahusika katika jambo hilo. Na mtu huyu anapokuwa katika mazingira haya, ni kwamba anatakiwa kuingia katika kutengeneza na Mungu ili maisha yake yaweze kubadilishwa tena na kurejeshwa katika hali ambayo itazidi ile ya kwanza ambayo aliyokuwa nayo. Ndio maana Bwana anasema nami nitamfanya yeye aliyechechemea kuwa mabaki, kwa maana kwamba kama kuna ambaye walioangamizwa, kama kuna ambaye waliopotea katika wale waliokuwa wanachechemea, basi yule atakayekubali kutengeneza, atakayekubali kumsihi Mungu kwa rehema zake ili aweze kufanya vyema, huyo ataitwa mabaki, maana ndiye atakayekuwa amebakia. Na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu, kwamba na yule aliyefukuzwa, kwamba alikuwa mahali pa neema akaondolewa kwenye neema, atarejeshwa kwenye neema na atakuwa taifa lenye nguvu, maana atapewa kumiliki, atapewa kusimama kwa imara na kuwafaidisha wengine kupitia ile neema ambayo Mungu aliyoiweka kwake. Kwa hiyo hii ni tafakari yetu ya leo ya kwamba yako mambo matatu: kuna kuchechemea, kuna kufukuzwa, kuna kuteswa. Sijui wewe uko katika hali gani, kwamba je, wewe ni mlemavu wa kiroho? Maisha yako ya kiroho yamesimama? Wewe uliyeokoka leo ama uliyeokoka tangu miaka fulani imepita, maisha yako yanachechemea katika wokovu, hata unashindwa kuona yale mema ambayo uliyoyasikia na unayoyasoma kwenye Biblia kwamba yatampata yule mtu ama yatamfikia yule mtu, kwamba Biblia inasema katika Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19, nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Je, nakula mema ya nchi kwa sababu nimetii? Lakini nakuta sili mema ya nchi. Nini kinanifanya nisile mema ya nchi? Kwamba tunavyoliona kanisa leo linahangaika na kupata tabu ni kwa sababu hatuli mema ya nchi ambayo tuliokusudiwa. Na kwa nini hatuli mema ya nchi? Ni kwa sababu kuna mahali sisi ni walemavu. Kwa hiyo na tukayachunguze maisha yetu ya kiroho, tukachunguze mwenendo wetu wa kiroho, chunguza maisha yangu ya wokovu ili niweze kuona ni nini ambacho kilicho kibaya ambacho nakifanya hata kufanya wokovu wangu kubeba ulemavu, hata kubeba ulemavu ambao unanizuilia mimi kuweza kuishi katika yale mapenzi yake Mungu na kula mema ya nchi ambayo Bwana alinokusudia. Na pia uweze kutafakari wewe ambaye unaona kwamba Mungu yuko mbali nawe, unaomba lakini kama vile maombi yako hayasikiwi, unajaribu unafunga lakini kama vile shida inazidi. Ni mtu uliyefukuzwa na kuondolewa katika eneo lako la baraka. Ni mtu ambaye uliyefukuzwa na kuondolewa katika eneo lako ambalo ungekula na kufurahia matunda ya Bwana. Na kwa sababu hiyo basi, hebu chunguza maisha yako, ni wapi uliko sasa, katika lipi unalolifanya. Kama kuna wakati uliona maisha ya wokovu ulikuwa unafurahia Mungu na sasa huoni ile tena furaha, ina maana wewe ni yule aliyefukuzwa. Hebu rudi sasa, rudisha miguu yako mahali ulikuwa, rudisha mwili wako mahali ulikuwa, rudisha nafsi yako, rudisha akili yako, rudisha roho yako, ili ukapate kukaa mahali ambapo anapostahili, ili Bwana aweze kuachilia tena. Tena sio kuachilia, ni kwamba yapo. Kwa sababu hiyo wewe uweze kukula na kufurahia yale matunda. Na tena ukaangalie wewe ambaye unayeteseka, je, usimkimbilie shetani tu, hebu tafuta nini ambacho kimeenda vibaya kwako.
Nini ambacho umefanya vibaya hata hayo yakakukuta, mateso hayo ukayapata? Yamkini Wamidiani wamefunguliwa kuja kula chakula chako. Yamkini zile baraka ambazo Mungu alizokusudia juu yako zinakuja, lakini zikifika wakati wa wewe kuzipokea, Wamidiani wanakuja, adui anakuja kuzichukua. Lakini adui anakuja kwa sababu ameachiliwa na Mungu, na Mungu amemwachilia adui akufikie kwa sababu umekuwa sio mtii mbele za Mungu. Hebu leo tukayachunguze maisha yetu. Hii ndio tafakari yetu ya siku. Na basi tukiyaona maisha yetu yamekaa vibaya, kwa maombi haya tutakao kwenda kuomba, sala hii tunayokwenda kuifanya, basi Bwana aweze kuturejesha tena na kutufanya sisi kuwa taifa kubwa na kutufanya sisi kuwa mabaki, ili maisha yetu yaweze kumtukuza yeye, tuweze kumiliki katika mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Kwa nini tangu sasa na hata milele? Kwa sababu ametuvusha mautini na sisi tu hai, tuweze kuishi kula mema yake Bwana tukiwa duniani, na hata tunapoondoka duniani tukaendelee kula mema yale ambayo ni ya umilele wetu. Mungu akubariki, na tunapokwenda kuomba maombi haya, wacha Bwana akatutendee. Mtakatifu wa Israeli, tuko mbele zako, tunasihi rehema zako. Sisi ni wanadamu, na katika wanadamu wetu tumepita katika mambo mengi ambayo mengine yametughafilisha hata bila sisi kujua, na tukajikuta tumekukosea, tukajikuta tumeenda kinyume nawe, na wewe ukafungulia basi yale maharibifu, wakamruhusu shetani aweze kufika na kuweza kutufikia. Bwana Yesu, tumegundua makosa yetu siku hii ya leo Bwana, katika nafasi yoyote katika hizi tatu ambazo Bwana umeziweka, kama kuna nafasi yoyote ambayo inayonihusu mimi Bwana, niko mbele zako nauliza rehema, na kama zote zinanihusu bado nauliza rehema zako, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Tazama hata na mama yule na baba yule na kijana yule na mtoto yule, naomba rehema kwa ajili yao, ili Bwana chochote kile ambacho kimefanyika makosa katika maisha yao, Bwana ukapate kuwarehemu. Na zaidi ya yote Bwana, basi wewe uliyesema utaturejesha tena na kutufanya kuwa mabaki, tunaomba kwa urejesho wako ukaturejeshe katika nafasi zetu, tukapate kufurahia mema yako na tukapate kula yale mema yako katika mlima wa Sayuni tangu sasa na hata milele. Tukauone utukufu wako katika maisha yetu. Kilio kilichokuwa tunakilia na kikakome, kama jinsi taifa la Israeli walivyokuwa wanalia, hata kilio chao kikakoma na chetu Bwana kikakome. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Wacha neema yako ikatutoshe tunapoendelea kuishi katika mikono yako. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu.